Miezi 6 baada ya mkasa wa bwawa la Solai katika kaunti ya Nakuru, waathiriwa wanalalamikia kutelekezwa na serikali licha ya ahadi kuwa watasaidiwa. Zaidi ya watu 40 walifariki baada ya bwawa la Solai kuvunjika. Derrick Ngaira anatupa kina cha taarifa hiyo na zingine katika mseto ufuatao.
Miezi 6 iliyopita zaidi ya watu 40 walipoteza maisha yao katika mkasa wa bwawa la Solai, na hii leo waathiriwa wanadai kusahauliwa na serikali licha ya ahadi kuwa wangelipwa fidia. Wakazi wanasema ahadi hiyo bado haijatimizwa, wanalazimika kuendelea kuishi na makovu yao. Kwingineko, marafiki na jamaa za mwenda zake John Gakuo walikusanyika nyumbani kwake katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, kumpa mkono wa buriani aliyekuwa katibu wa zamani wa jiji la Nairobi. Waombolezaji walimlimbikizia sifa tele marehemu. Viongozi tofauti akiwemo gavana wa Nairobi Mike Sonko walihudhuria mazishi hayo.
Okay, let's talk. Thank you, Tom.
Chuo kikuu cha USIU Africa kimeanzisha mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha masomo ya sanaa na masuala ya binadamu. Sherehe hizo ziliongozwa na katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Kevit Desai. Kituo hicho kinatarajiwa kuwa mstari wa mbele kuiwezesha chuo hicho kumudu idadi kubwa ya wanafunzi wa somo la sanaa. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.